Kushukuru, asante tena kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko pamoja na sisi tena kutufundisha neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba Bwana tujaze maarifa ya mapenzi yako tena, tuweze kukufahamu, tuweze kukuona kwenye maandiko, tufungulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuketi. Tunaendelea na somo letu ambalo tunajifunza kwa habari ya faida ya kujazwa Roho Mtakatifu na nguvu zake, faida ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulianza na kitabu kile cha Luka 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49. Yesu akiwa anawaambia wanafunzi wake, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jana tukaangalia tunapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, moja kati ya faida ambayo tunapata ni kujazwa nguvu za kupata utajiri. Nguvu za kupata utajiri, lakini tunapojazwa Roho Mtakatifu tunajazwa pia roho ya ubora. Roho ya ubora. Bwana Yesu asifiwe. Roho bora Biblia inasema ilikuwepo ndani ya Daniel, lakini tukasema pia tunajazwa roho ya maongezeko, kuongezeka kwa kila ambacho tunakifanya. Chochote ambacho tunakifanya kinaongezeka pale ambapo Roho Mtakatifu anakuwa amekuja ndani yetu na kujaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kuangalia faida nyingine ambayo Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu tunaipata, na anapojifunua pia kwa nguvu zake tunaipata. Na faida hii ni kuongezeka maarifa ya kimungu ndani yetu, kuongezeka maarifa ya kimungu ndani yetu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Kwa hiyo kinachosababisha mema yaje ni kwa sababu kuna kiwango tumefikia cha kumjua Mungu. Kuna kiwango ukifika cha kumjua Mungu, kinachotokea ndani unakuwa na amani. Na ukishakuwa na hiyo amani, ndivyo mema yanaweza yakaja kwako. Kinachotafutwa cha kwanza ni amani ya Mungu kuingia ndani yako. Baada ya amani ya Mungu kuingia ndani yako, mema ya kimungu na yenyewe yanakuwa yana uwezo kuja ndani yako. Mema ya kimungu hawezi akatembea na mtu ambaye amani ya kimungu haipo ndani yake. Amani ya kimungu ikikaa ndani yako, mema ya kimungu ni rahisi kuingia ndani yako. Ndio maana hutakiwi kupoteza amani yako kwa gharama yoyote ile. Ndio maana Yesu anapoondoka akasema, amani yangu nawapa, sio kama ulimwengu unavyotoa, lakini kama mimi ninavyotoa. Niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Amani yake inapita akili yako, amani yake inapita maelezo ya kawaida. Biblia inasema na amani ya Mungu ipitayo akili itawahifadhi mioyo yenu. Kwa nini inapita akili? Kwa sababu kuna mazingira ambayo akili ya kawaida itakwambia haya sio mazingira ya kuwa na amani. Kwa mazingira ambayo akili ya kawaida itakwambia hii sio wakati wa kufurahi. Kwa mazingira ya kawaida akili itakwambia kwa kawaida tu hapa vichwa hautaki kuwa ni mtu mwenye amani kwa sababu mambo hayaendi sawa. Lakini kuna amani ya Mungu inayopita akili. Hiyo ikipita akili, haijalishi mazingira yanasemeje, wewe utakuwa na amani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hiyo amani haipatikani hivi hivi, inapatikana katika kufanyaje? Kumjua Mungu. Inasema mjue Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema itakavyokujilia. Kwa hiyo kuna kiwango cha amani kinakuja kwa sababu tu umemjua Mungu. Kuna kiwango cha amani kinakuja kwa sababu unamfahamu huyo Mungu. Sasa ili umfahamu huyo Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kukufunulia Mungu ni nani. Ana uwezo wa kukuonyesha Mungu kwa urahisi. Biblia inasema hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote, mwana pekee ndiye aliyemfunua, yaani Kristo. Kristo alipokuja ndo alimfunua Mungu. Tunamjua Mungu kwenye sura ya Yesu Kristo pekee. Hatumjui Mungu nje ya sura ya Yesu Kristo. Kama mtu mwingine atakwambia anataka kumfahamu Mungu, lakini akataka kumfahamu nje ya ufunuo wa Yesu, tayari amekosea kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu kazi yake mojawapo atakaye kuja kuifanya, Yesu anasema atakapokuja huyo Roho atanishuhudia mimi. Maana yake kama atamshuhudia yeye, atamfunua Yesu, tutaweza kumfahamu Mungu kupitia Yesu. Tofauti na hapo, Mungu yoyote anayeelezewa nje ya Yesu Kristo sio Mungu halisi. Unaweza kuona watu wengine wanazungumza, huyo Yesu ni mwanadamu tu. Tunafahamu alikuwa mwanadamu 100%, lakini alikuwa Mungu 100%. Usikubaliane na mtu anayekuambia Yesu alikuwa nabii tu wa kawaida. Hapana, sio nabii wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu halisi kwetu, ni Bwana wetu na Mungu wetu. Hakuna wanadamu wa kawaida ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu atakapokuja ataanza kumtukuza. Roho Mtakatifu anapokuja anaanza kumfunua huyo Yesu, anaanza kutueleza sisi Yesu ni nani. Tuanze kumuona Yesu kwenye jicho la kiungu ili tumtazame Mungu na kumjua Mungu ndani ya picha ya Yesu. Na tukimjua Mungu ndani ya picha ya Yesu, Biblia inasema tunakuwa na amani na ndivyo mema yanataka kutujilia. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Tuanzie mstari wa 7 tufika mpaka wa 12. Okay, tuanzie mstari wa 6 tutafika wa 12. Biblia inasema hivi, lakini iko hekima tuisemayo kati ya wakamilifu, wala si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Asikiliza mstari wa 9 na wa 10 kwa makini. Anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo yale ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hebu sema, Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Haleluya. Biblia inatuonyesha kuna mambo ambayo hakuna jicho ambalo limewahi sikia, jicho ambalo limewahi ona, wala sikio ambalo limewahi sikia, wala hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu, lakini Mungu huwa anatufunulia sisi hayo mambo kwa Roho wake. Kupitia Roho Mtakatifu tunajulishwa hayo mambo. Kuna maarifa ya kimungu yanaongezeka ndani yetu, kuna hekima ya kimungu inaongezeka ndani yetu. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 2, Biblia inataja zile roho saba za Roho Mtakatifu, na moja kati ya roho inayotaja inasema roho ya hekima na ufahamu itakuwa ndani yake, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Roho Mtakatifu akija ndani yako, anaachilia roho ya hekima, anaachilia roho ya ufahamu, anaachilia roho ya maarifa. Kiwango chako cha kutembea na kumfahamu Mungu kinaongezeka. Kiwango chako cha kutembea kufahamu, kujifahamu mwenyewe kinaongezeka. Kiwango chako cha maarifa kinaongezeka. Kiwango chako cha hekima kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hekima hiyo inayokuja sio hekima ambayo unaweza ukaipata duniani, sio hekima unaweza ukaipata darasani, sio hekima unaweza ukaipata kwa walimu wa dunia hii. Ni hekima ambayo Roho pekee ndo anaweza akaifundisha. Haleluya. Kuna kiwango cha hekima ambacho hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza akatuambia. Kuna kiwango cha hekima ambacho hakuna mtu yeyote anaweza akatufundisha. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndio anaweza akaiachilia hiyo hekima na tukaipata. Ni hekima ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu pekee, na hatuwezi kujitoa nje ya hiyo hekima. Biblia inasema hayo mafuta mliyoyapokea yanakaa ndani yenu, nayo yatawafundisha yote, wala hamna haja ya mtu awafundishe. Na kama hayo mafuta yanavyowafundisha, kaeni ndani yake. Upako wa Roho Mtakatifu kukukalia, moja kati ya kazi ambayo unafanya ni kukufundisha. Moja kati ya kazi ambayo unafanya ni kuanza kukuelekeza mambo. Atakuelekeza kwanza kwa habari ya Mungu, atakuelekeza kwanza kwa utaratibu ambao Mungu anafanya vitu duniani, atakuelekeza Mungu anavyotenda kazi, atakuelekeza vitu vyote vinavyomhusu Mungu. Hata ishie hapo, atakuja kwenye masuala yako binafsi, atakuelekeza nayo mambo. Nguvu za Mungu zikija, hayo mafuta ya kimungu yakikaa ndani yako, yatakufundisha namna gani ufanye biashara, yatakufundisha namna gani ulee watoto, yatakufundisha namna gani uongoze labda kanisa au huduma. Chochote ambacho unakifanya, kuna mafuta ya kukufundisha. Kuna saa ya ushauri wa watu hatukatai. Kuna saa watu wanatuambia vitu vya kufanya hatukatai, lakini kuna saa ni Mungu pekee ndiye anaweza kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema haya mambo hakuna moyo wa mwanadamu unayoyajua. Kuna vitu Mungu amekuandalia wewe tu ambaye unampenda peke yake. Na Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5, pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo anasema mambo hayo yameandaliwa wampendao, anazungumzia watu ambao tumemiminiwa pendo kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho amekuja, anachokifanya anamimina pendo lake ndani yetu, alafu aishie hapo kumimina tu pendo lake ndani yetu. Tukishampenda Mungu anatufunulia mambo ambayo hakuna sikio limesikia, hakuna jicho limeona, wala moyo wowote ambao umewahi waza hicho kitu. Ghafla tu mtu anashangaa, kuna wazo nimelipata, kuna biashara ameanzisha. Kila mtu anamuuliza umeanzishaje hichi kitu? Mbona hakuna mtu alikuwa anakifanya? Mbona ni kitu cha pekee? Mbona ni kitu kipya? Mbona umeanzisha kitu ambacho wengine walikuwa wakifanya? Ni kwa sababu kuna vitu tunavisikia kutoka kwa Roho. Kuna vitu tukikaa kwenye uwepo wa nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu anatusemesha. Ukikaa kwenye maombi, usizibe masikio yako ya ndani. Roho kuna mambo anatamani ya kusemeshe. Unapoomba sikiliza.
Ndani ya moyo wako unaomba, lakini unasikiliza, kwa sababu katikati ya maombi, katikati ya upako wa Roho Mtakatifu, katikati ya ujazo wa Roho Mtakatifu, katikati ya nguvu za Roho Mtakatifu, kuna kitu Roho huwa anasema, kuna ufunuo Roho huwa anauachilia, kuna maarifa mapya huwa anayaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alijenga chuo kimoja kikubwa, anasema akiwa katikati ya maombi na wakati ananena kwa lugha na wakati anaomba, ndipo likaja wazo la kujenga chuo. Akaenda kujenga chuo kikubwa na ana vyuo vingi sasa hizi. Lakini ilitokeje? Kwenye maombi, akiwa kwenye upako wa Roho Mtakatifu. Kuna wazo jipya la biashara unalipata, kuna wazo jipya la kuinvest sehemu fulani unalipata. Kwa sababu gani? Ulikaa chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Huyo Roho akija anatufundisha yote. Biblia inasema atawafundisha yote na kututia kwenye kweli yote, atatuongoza atutie kwenye kweli yote. Kazi mojawapo ya Roho ni kuachilia maarifa ya kimungu ndani yetu, mambo ambayo hakuna mtu yeyote anayeyafahamu. Nisikilize, ukikataa kuwa na maarifa, Mungu anakukataa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemeje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Hapo anasema kwa sababu umekataa maarifa, nami nimekukataa usiwe kuhani mahali pangu. Kwa hiyo Mungu anapokupa nafasi, anachokihitaji kitu kingine ni uongeze maarifa yako. Ukipunguka kwenye maarifa, upako peke yake hautakusaidia. Upako umekuja ili ukupe maarifa. Kama unataka kutembea na Mungu, hekima ya kimungu inabidi ionekane. Unapotembea na nguvu za Mungu, maarifa ya kimungu inabidi pia yaonekane. Danieli wakati amejazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasemeje? Alionekana na roho bora, alionekana na roho za maarifa na hekima zilikuwa zinatoka ndani yake. Anapokuja Roho Mtakatifu, tunatamani kuona kiwango chako cha maarifa kiongezeke. Mwanafunzi akipokea Roho Mtakatifu, akajaa Roho Mtakatifu, kiwango chake cha maarifa kinaongezeka kiasi ambacho hata ufaulu wake darasani unaongezeka. Hivyo hivyo na wewe kwenye kila kitu, Roho Mtakatifu akija, kiwango chako cha maarifa ulichonacho inabidi kiongezeke. Na inabidi ukae ukubaliane na hayo maarifa mapya ambayo Mungu atakuwa anakuachilia. Tatizo watu wengi sana ni waoga kufanya vitu vipya. Ni waoga kuanza mambo mapya kwa sababu tu unaona hakuna mtu aliyewahi fanya hicho kitu. Mungu amekufunulia wewe kwa sababu anakupenda na alikitunza hicho kwa ajili yako peke yako. Kuna haijalishi hakuna ambaye anakifanya, alikiandaa ili ukifanye wewe peke yako. Usitake tu kuiga kila kitu. Kuna nafasi ya kujifunza kutoka kwa watu, lakini kuna nafasi ya kujifunza kutoka kwa Mungu pekee. Usitake tu kila kitu uige, kuna mambo yaanzishe wewe. Haleluya. Haleluya. Unashangaa Waafrika wengi, Watanzania wengi sio watu wanaoanzishaga mambo, wanapenda tu kukopi mambo. Tusio watu wa kukopi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaanzisha mambo kama kanisa, watu wakaja kuiga sisi kanisani kwetu. Kwa nini kanisa ndo tukaige mambo ya duniani kila siku na tuna roho wa Mungu ndani yetu? Inabidi waje watu wa duniani waangalie ndani ya kanisa, watake kuiga. Kuna kitu kipya kimeanzishwa kwenye lile kanisa, natamani nijifunze na mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maarifa yanaachiliwa ndani yetu. Na nisikilize, mtu anapotaka kuongezeka kwenye neema ya Mungu ni kwa sababu kuna kiwango cha maarifa kimeongezeka. Biblia inasema kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Ukitaka kukua kwenye neema, kuwa kwanza kwenye maarifa, kuwa kwenye kumjua Mungu. Usipomjua Mungu, hauna neema inayoongezeka. Utaipungukia neema ambayo Mungu amekupa. Ili usiipungukie neema, kuwa katika maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitakuwa katika maarifa. Sema Roho ni roho wa maarifa. Ananifunulia mimi mambo ambayo hakuna mtu amewahi yaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukakaa tu hivi, ghafla kuna wazo limekuja, nenda kalifanya. Hata kama hakuna aliyewahi lifanya, ni kweli yameandaliwa kwa ajili ya watu ambao wanampenda Mungu. Mambo ambayo hakuna mtu yeyote amewahi yafanya duniani. Lazima tuingie kwenye kizazi ambacho kutakuwa kuna watoto wa Mungu wataenda kwenye siasa, wataanzisha mambo ambayo hakuna mtu amewahi yafanya. Kuna watoto wa Mungu ambao wataenda kwenye biashara, wataanzisha mambo ambayo hakuna mtu ameyafanya. Wataingia kwenye huduma, watafanya mambo ambayo hakuna mtu ameyafanya. Watakuwa ni madaktari, watafanya vitu ambavyo hakuna mtu ambaye ameweza kuvifanya. Watagundua dawa ambazo watu wengine wamesema haya magonjwa hayana dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ghafla tu kuna ufahamu wa kimungu umekuja, kuna maarifa ya kimungu yamekuja. Bwana Yesu asifiwe, ambayo hakuna mtu yeyote yule ambaye yafanya hapa duniani. Si hatutaki kuishia tu kwenye level ya kusema tupo kanisani tunahubiri leo kuna maarifa mapya. Kokote kule kwenye kila sekta, ukiingia kwenye agriculture, kwenye kilimo, tutaona kuna watu ambao wana maarifa ya kimungu. Tukienda mahospitali tutapata madaktari ambao wana maarifa ya kimungu. Tukienda sehemu ambapo kuna wanasayansi tutapata wanasayansi wenye maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hiki ndio kizazi ambacho Mungu anakitaka, kizazi ambacho kanisa la Mungu litajawa Roho Mtakatifu, litajawa nguvu zake, litajawa maarifa yake, alafu litatawala dunia kwenye kila eneo, litatawala kila sekta, litatawala kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa na maana kulalamika kwamba hao wanasiasa wanafanya vitu vibaya. Tutaingia sisi kwenye siasa na kuleta maarifa ya kimungu ambayo hajawahi kuwepo. Haleluya, haleluya. Unajisikiaje siku unaenda kwenye ofisi ya waziri mkuu na kuta kwanza ananena kwa lugha kama Daniel? Haleluya. Anaomba kwanza kabla hajaanza kazi yake. Haleluya. Mpo ofisini kwenu mnakutana watu wachache kwanza mmeokoka. Bosi mwenyewe anasema lazima tuanze kwanza kwa dakika za maombi. Haleluya. Haya mambo lazima yabadilike. Tunataka kuubadilisha ulimwengu, lakini lazima tujazwe maarifa mapya ya kutoka kwa Mungu. Haleluya. Faida nyingine ambayo watu tunayo leo, faida nyingine ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ni kuamua kiwango cha matokeo ya maombi yako. Nguvu za Mungu ndani yako zinaamua kiwango cha matokeo, kiwango cha matokeo ya maombi yako. Kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3:20. Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kile kipengele cha mwisho cha muhimu, anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Utaelewa kwa nini kuna mambo ambayo watu wengi sana wanayaomba, lakini pamoja na kuyaomba hawajapata matokeo. Ni kwa sababu Biblia inasema kitakachoamua Mungu afanye zaidi ya tunavyoomba au zaidi ya tunavyowaza ni kwa sababu ya kiwango cha nguvu iliyoko ndani yetu. Kama kuna nguvu kidogo, kweli Mungu ataenda kufanya kazi zaidi ya tulichoomba na zaidi tulivyofanya, lakini kulingana na hiyo nguvu iliyopo ndani yako. Matokeo ya maombi yetu hayaamriwi na nguvu za Mungu alizonazo, hayaamriwi na nguvu za Mungu zilizopo mbinguni, yanaamriwa na nguvu za Mungu zilizopo ndani yako. Matokeo unachokiomba kinaamriwa na nguvu za Mungu zilizopo wapi? Ndani. Hebu sema, nguvu za Mungu zilizopo ndani yangu ndio zinaamua majibu ya maombi yangu. Haleluya, haleluya. Kwa unaweza ukafahamu, tunafahamu kabisa Mungu wetu ni Mungu mkuu kuliko miungu yote, si ndio? Ana nguvu kuliko miungu yote. Lakini kwa nini kuna watoto wengi sana wa Mungu wanaomba mambo na hayabadiliki? Sio kwa sababu ya nguvu za Mungu, sio kwa sababu eti Mungu hana nguvu, ni kwa sababu ya nguvu zilizopo ndani yao. Hawajaruhusu nguvu za Mungu za kutosha ziingie ndani yao, kiasi ambacho matokeo wanayoyapata kwenye maombi yanakuwa kidogo. Kwa nini kuna wakati tunawaambia watu omba kwa muda mrefu, omba kwa muda mrefu? Lengo mojawapo ni kukuongezea kiwango cha kutosha cha nguvu za Mungu, ili siku utakaposema kwa jina la Yesu hiki kiwe hivi, kinakuwa hivyo. Yesu alikuwa anakesha mlimani kuomba, akitoka kwenye mkesha wake wa maombi anakuwa ameweka kiwango cha kutosha cha nguvu ndani yake, kiasi ambacho akisema tu pepo toka, linatoka. Wanasema mbona ni rahisi namna hii? Ni kwa sababu amewekeza kiwango cha nguvu kwenye maombi. Haleluya, haleluya. Hivi kama hujaweka hela benki, unaweza ukaenda na kadi yako kwenye ATM ukataka kutoa tu hela, kaandika pale 100,000 na kadi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hutapata kitu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Naisikia nyinyi ambao mmekuwepo miaka mingi kidogo. Kuna Wakristo wenzetu sehemu fulani walienda airport bila hela yoyote, bila nauli yoyote. Haleluya. Wanasema Bwana anatusafirisha twende duniani kote. Walisafiri. Kwa nini? Kama hujawekeza chochote, huwezi kupata chochote, si ndio? Na kama hujaweka hivyo hivyo nguvu za Mungu ndani yako, usifikiri utaenda kwenye ATM ya Mungu ukasema Mungu nimekuja kutoa utajiri. Mungu anakuuliza upi? Nimekuja Mungu, nimekuja kutoa afya njema. Ipi? Uliwekeza lini? Kiwango chako cha nguvu kikoje? Anasema ni kweli nafanya kuliko unavyoomba, nafanya kuliko ulivyowaza, lakini ninaamriwa na kiwango cha nguvu kinachofanya kazi ndani yako. Kama una nguvu kidogo, usitarajie Mungu afanye makubwa. Mwambie mwenzako, kama una nguvu kidogo, usitarajie Mungu afanye makubwa. Haleluya, haleluya. Kuna wakati tunaingia tunanena kwa lugha kwa muda mrefu, tunajichaji, tunaongeza nguvu, kwa sababu tunajua kuna saa itakayokuja inahitaji tuwe na nguvu ndio tutoe hela ATM ya mbinguni. Sasa tatizo sisi Wakristo wengi tunapendaga kuomba tu wakati wa matatizo. Tatizo likikukuta pap, ndio unaanza kuwekeza.
Uwekezaji inabidi ufanyike kabla ya tatizo. Silaha nzuri zinatengenezwa wakati wa amani, zitumike wakati wa vita. Usitake kutengeneza nguvu wakati wa vita. Tengeneza nguvu wakati mambo yako salama. Tengeneza nguvu wakati mambo yako shwari. Haleluya. Haleluya. Ili ikifika wakati wa kutumia vita, ndipo utakapoanza kuchukua silaha ambazo umezitengeneza wakati wa amani. Wakati wa vita sio wakati waanza kujipanga na vita. Wanajeshi wote wanakuwa wanafundishwa kabla hata vita hazipo. Wanapewa mazoezi, vita hamna. Na wakati mwingine kuna wanajeshi wengine wanaweza kukaa miaka yote hawajapigana vita hata moja. Haleluya. Haleluya. Lakini tumewaandaa kwa ajili ya saa ya vita. Ili saa ikitokea vita, hatuwezi kusema ndio jamani tutafute yeyote aje, yeyote aje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafikiri kwa nini serikali inaamuaga saa hizi form 6 wakimaliza waende jeshini? Inatengeneza watu ambao wana maarifa kidogo ya kutumia silaha, ili ikitokea ghafla kuna vita, wakusanye tu. Kila aliyeenda jeshi, aliyepita JKT njoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taja namba yako, chukua silaha, ingia, ingia vitani. Lakini wametengenezwa wakati upi? Wa amani. Nguvu za Mungu ndani yako inabidi zijae wakati wa amani, ili saa ya uhitaji uweze kuzitumia hizo nguvu. Biblia inasemaje? Tukisogelea kiti cha enzi cha rehema ili tupate neema na rehema za kutusaidia wakati wa uhitaji. Maanake saa ambayo tunasogea hatuna uhitaji, ila tunataka tupewe hiyo neema, itatusaidia mbele wakati wa uhitaji. Hivyo hivyo kwenye nguvu za Mungu zipokee saa ambayo mambo yote yako shwari, lakini unajua kiwango changu cha maombi kitatakiwa kijibiwe kulingana na kiwango changu cha nguvu. Una nguvu 20%, Mungu atakupa 20%. Una nguvu 100%, majibu ya maombi yako yataenda kulingana na kiwango cha nguvu iliyopo ndani yako. Kwanza ukashangaa kwa nini Wakristo wengi tu wanaomba alafu hawajibiwi? Sio hawajibiwi, kiwango cha nguvu kilichopo ndani yao ndio hicho. Haya, kwa nini wewe unaomba jambo moja masaa 4 na kuna mwingine anaweza akasema kwa dakika moja tu na mambo yakabadilika? Mtumishi mmoja wa Mungu anaeleza, anasema walikuwa kwenye mkutano wa Mwalimu Mwakasege. Wakati wapo kwenye ule mkutano wanajaribu kutoa mapepo, walikuwa kwenye chumba cha maombi. Anasema kuna pepo moja liliwasumbua. Anasema lilipowasumbua vya kutosha, ikabidi waende kumwambia mwalimu, mwalimu, tumetoa yote ila kuna moja. Anasema mwalimu akafika akasema pepo toka, likatoka. Afu akaondoka. Sasa yule mtumishi akasema haiwezekani. Yaani sisi tukeshe nalo hapa lisitoke. Yeye aje aseme tu pepo toka, litoke. Anasema nikamfuata kama wanafunzi wa Yesu walivyomfuata Mungu Yesu sirini. Akasema naye akauliza, kwa nini sisi tumeshindwa kumtoa pepo yule? Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu akamwambia hivi, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kiwango cha pendo ndani yako ndio kinachoamua kiwango cha nguvu ndani yako. Na Mungu anafanya, nguvu za Mungu zinafanya kazi kwa kiwango cha nini? Nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa hiyo kama unampenda Mungu sana, utakuwa na nguvu sana. Ukiwa na nguvu sana, matokeo yataonekana sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Si mnafahamu nini? Mapepo yakilipuka, kuna mtu anaweza akakesha nayo, si ndio? Ila kuna mwingine atakuja atafanya toka, pepo litaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi fulani walikuwa wanakemea pepo sehemu fulani, toa pepo, toa pepo, pepo alitoki. Akaja jamaa mmoja tu akakaa kwa mbali, akasema kwa mbali pepo, akasema pepo toka, kwa sauti ya chini, hapo pepo likatoka. Haleluya. Mnatazama mpaka mnajiuliza, hivi sisi tulikuwa tunaomba kwa jina la Yesu hili hili au jina la Yesu lingine? Jina la Yesu ni hilo hilo. Tatizo ni kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe unaongeza nguvu za Mungu ndani yako. Unampokea Roho Mtakatifu, unapokea nguvu ya kutosha, ili saa ukiomba au ukiwaza. Wakati mwingine hata unahitaji kuomba, unahitaji kuwaza tu baadhi ya mambo, lakini kwa sababu kuna nguvu ndani yako, Mungu anayafanya yatokee. Mawazo yako tu yanatosha kama kuna nguvu ya Mungu ndani yako. Kama hakuna nguvu ya Mungu ndani yako, mawazo yako hayatoshi wala maombi yako hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi nguvu unaziongezea wapi? Nisikilize, kuna wakati unaomba maombi ya kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu, wakati mwingine kaa muabudu Mungu ili nguvu za Mungu ziongezeke ndani yako. Kwenye uwepo wa Mungu nguvu za Mungu zinaongezeka. Sio kila wakati uingie kwenye maombi unalalamika. Sio kila wakati uingie kwenye maombi umwambie Mungu tu shida zako na matatizo yako. Kuna saa ya kumwabudu Mungu. Kuna saa ya kumwambia tu wewe ni baba yangu. Haijalishi mambo mengine yakoje, nimeyaweka haya mambo yote pembeni. Nimekuja kukwambia utukuzwe. Nimekuja kukwambia uabudiwe. Haijalishi mambo hayajabadilika, nimekuja kukwambia wewe ni Mungu unayejibu. Haleluya. Haleluya.
Mtukuze, mwabudu Mungu. Kwenye kuabudu, unapopondeka mbele za Mungu, unaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu anadhihirisha uwepo wake. Akidhihirisha uwepo wake, kiwango cha nguvu ndani yako kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima uongeze kiwango cha nguvu ndani yako ili uongeze kiwango cha maombi kujibiwa. Maombi mengi yatakuwa yanajibiwa kwa sababu kuna kiwango cha kutosha cha Mungu, cha nguvu za Mungu ndani yako. Nguvu za Mungu zikiwa kidogo, ni ngumu sana maombi yako kujibiwa. Tuangalie faida nyingine. Haleluya, haleluya. Faida nyingine ni kukusaidia kuwa na uhakika wa uwepo wa Mungu pamoja na wewe. Nguvu za Mungu ndani yako zinakusaidia kuwa na uhakika wa uwepo wa Mungu pamoja na wewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Anasema jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Mwambie ni faida za kujazwa Roho Mtakatifu na nguvu. Anasema naye akazunguka huko na huko na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Sababu mojawapo kubwa ambayo ilisababisha afanye hayo mema na kuponya wote ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Hauhitaji tu kuwa na nguvu zake, unahitaji kuwa na uwepo wake. Nishakwambia unatakiwa kumtaka Bwana na nguvu zake, sio nguvu za Bwana peke yake. Bwana kwanza, kisha na nguvu zake. Roho kwanza, kisha na nguvu zake. Na kwa sababu hiyo Biblia inazungumza, inasema kilichomsababisha Yesu atende kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Nisikilize, unahitaji uwepo wa Mungu kuliko kitu chochote. Musa alisemeje? Uso wako usipokwenda pamoja na sisi, usitutoe mahali hapa. Biblia ya Kiingereza inasema kama your presence haitaenda na sisi, yani uwepo wako hautaenda na sisi, usitutoe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja alifahamu akasema, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako uende nami, uwepo wako uende nami. Mahali popote ukitaka kufanikiwa, nenda na Mungu. Mahali popote ukitaka kufanikiwa, nenda na Mungu. Huduma yoyote ukitaka istawi, ianze na Mungu, itembee na Mungu. Biblia inamuita Roho Mtakatifu atatuongoza tutie kwenye kweli yote. Inasema anatuongoza tutie kwenye kweli yote. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema he will guide you, atakuwa guider. Neno guider ni tofauti na neno kiongozi. Neno guider maana yake anatembea pamoja na wewe. Umesikia wale wanaita matua guider. Ukienda kufanya utalii utakuta wale viongozi wanaotuongoza kwenye utalii wanakuwa wanatembea pamoja na sisi hatua kwa hatua, wakituonyesha hiki ni hiki, hiki ni hiki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotuongoza atutie kwenye kweli yote, maana yake anakuwa hajatuacha hatua yoyote. Kwenye kila eneo anatangulia mbele yetu, anakuwepo nyuma yetu, anakuwa pembeni yetu, anakuwa kushoto kwetu, kulia kwetu, juu yetu, chini yetu, anakuwa na ndani yetu, ili atuongoze, atutie kwenye kweli yote. Anachokihakikisha ni nini? Uwepo wake uko na sisi. Usifanye kitu bila uwepo wa Mungu. Ukitaka kufanikiwa kwenye chochote, hakikisha kwanza umejua Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha ndani yako umekubaliana kwanza kutembea na uwepo wa Mungu. Na moja kati ya ishara ya kutembea na uwepo wa Mungu, utaona nguvu zake. Nguvu zake zitakuwa pamoja na wewe. Nisikilize sasa. Sio kila mahali penye nguvu za Mungu pana uwepo wa Mungu. Lakini ambapo hapana nguvu za Mungu, tunajua kabisa hapana uwepo wa Mungu. Nishakwambia usiwe leso. Kuna wakati unaweza kuwa leso tu ukawa na nguvu na usiwe na uwepo. Lakini tunajua mara nyingi penye nguvu pana uwepo. Ukitaka kuona uwepo wa Mungu, kaa kwenye ibada, kaa kwenye kumwabudu, kaa kwenye kumsifu Roho Mtakatifu. Uwepo wa Mungu utakuwepo. Uwepo wa Mungu ukiwepo, moja kati ya kitu ambacho huwa kinakujaga na uwepo wake ni nguvu zake. Nguvu zake zitaonekana. So mtu anayejazwa nguvu zake maana yake amekaa kwenye uwepo wa Mungu. Na ukikaa kwenye uwepo wa Mungu uko salama. Daudi anasema hivi, neno moja nimelitaka nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Anasemaje? Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa hiyo kitakachosababisha wema na fadhili zikufuate ni kwa sababu uko nyumbani mwa Bwana. Ni kwa sababu uwepo wa Bwana unaenda na wewe. Unataka wema na fadhili za Mungu. Unataka Mungu awe mfadhili wako. Unataka Mungu awe mdhamini wako, azamini mambo yako. Mungu ndo awe anasaini pamoja na wewe. Mungu awe anasaini kazi zako, anasaini dili zako. Anasema mimi ndo mfadhili wake, mimi ndo mdhamini wake kwenye hili jambo. Lazima ukae kwanza uweponi mwake. Haleluya. Unasema nahitaji mdhamini kwenye hii biashara, na mdhamini mwenyewe ninayemtaka ni Mungu akanidhamini. Nahitaji mdhamini kwenye haya masomo, na mdhamini ninayemtaka ni Mungu. Namtaka mdhamini kwenye hii ndoa, na mdhamini ninayemtaka ni Mungu. Yeye ndo haya anifadhili kwenye ninachokifanya. Unatakiwa kukaa uweponi mwake. Ukubaliane usiondoke nyumbani mwake. Daudi anasema wema na fadhili zitanifuata, nami nitakaa nyumbani mwake milele. Mwambie mwenzako kaa nyumbani mwake. Kaa uweponi mwake. Utaona fadhili zake. Haleluya. Biblia inasema fadhili za Bwana ni mpya kila siku, lakini zitakuwa mpya kila siku kama umeamua kukaa uweponi mwake kila siku. Umeamua kukaa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu kila siku. Haleluya. Unakaa unaomba, unakaa unasema kwa lugha, unakaa unasoma neno la Mungu, unakaa unamwabudu, unahitaji nguvu zake na uwepo wake kila wakati. Wakati huo Mungu atakuwa mdhamini wako. Mungu atakuwa mfadhili wako. Atakufadhili asubuhi, atakufadhili mchana, atakufadhili jioni, atakufadhili ndani ya nyumba yako, atakufadhili nje, atakufadhili kwenye kazi zako. Chochote ambacho utakifanya. Wakisema huyu mtu anatakiwa kuondolewa hapo, Mungu anasema no, mimi ndo mfadhili wake hapa. Kwenye hii kazi, kwenye hii ofisi, mimi ndo niliyemdhamini hapa, hamkumleta nyie. Najua nilikomtoa, mimi ndo ambaye nimemdhamini. Kuna vikao vinakaliwa kwa ajili yako ili watu wakushushe chini, lakini kuna mdhamini anasema no, kuna sahihi yangu. Hakuja peke yake. Nyinyi hamwezi kuiona sahihi yangu, lakini kwenye anachokifanya kuna sahihi yangu. Nimesaini na mimi. Ukimtoa wewe kwenye ofisi hiyo, unanitoa na mimi kwenye hiyo ofisi, kwa sababu yeye ndo anayeshikilia uwepo wangu kwenye hiyo ofisi. Kwa sababu hiyo ataendelea kubaki. Haleluya. Ukimtoa Daniel kwenye ofisi, lazima tu umeondoa uwepo wa Mungu kwenye ofisi nzima. Yesu mfalme akamweka Danieli juu ya wote, ili watu wote watoe hesabu kwa Danieli, ili mfalme asipate hasara. Oh, Wakristo tutapewa nafasi ili wafalme wasipate hasara. Kwa nini? Tunapoenda uwepo wa Mungu umeenda. Tunapoenda Mungu ameingia. Tunatembea na uwepo wake kila wakati. Yesu alikuwa akitembea kwenye ile mitaa akiponya na kuponya na kuponya. Kwa nini? Mungu alikuwa pamoja naye. Popote ambapo alikuwa anaenda, uwepo wa Mungu ulikuwa unaonekana. Haleluya. Alikuwa na ujasiri wa kusema hivi, aliyeniona mimi ameshamuona na Baba. Na sisi tutakuwa na ujasiri wa kusema uliyetuona sisi umeona uwepo wa Mungu. Popote tunapoingia, hauhitaji kuuliza Mungu yuko wapi. Umetuona, Mungu yuko hapo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunafananishwa na mwana halisi wa Mungu. Tumeumbwa ili tufanane na Kristo. Kwa nini? Tunabeba uwepo ule ule ambao Kristo yupo. Tukiingia kwenye duka lako watu wanaona kuna uwepo wa Mungu pale. Tukiingia kwenye kazi zako wanaona kuna Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe. Farao akaona hicho kitu akasema, tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Haleluya. Na unakumbuka nini? Yusufu hata kumshauri Farao kwamba tafuta mtu mwenye roho ya Mungu. Alimwambia tafuta tu mtu mwenye hekima na akili. Lakini akajua ni zaidi ya hekima na akili. Tunahitaji roho ya Mungu. Tunahitaji uwepo wa Mungu kwenye hili jambo. Haleluya. Ni zaidi ya watu waliofaulu, ni zaidi ya watu wenye CV nzuri, ni zaidi ya watu ambao wamefaulu vizuri vyuoni. Kuna saa ambayo unahitaji wafanyakazi kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, unahitaji watu wenye uwepo wa Mungu. Kweli wamefaulu, kweli wamesoma, lakini pia wana uwepo wa Mungu ndani yao. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, ukikaa na huu uwepo, akili yako itaenda juu, maarifa yako yatakuwa juu. Sifahamu kama kuna shule Yusufu alisoma, lakini aliweza kutengeneza utaratibu wa kutunza chakula. Ametokea gerezani. Hiyo shule ya kutengeneza mafriji ya wakati huo yanatunza chakula miaka 7. Haleluya. Alitoa wapi? Roho Mtakatifu ndani yake. Mpaka leo tukiambia utunze chakula miaka 7, ni wachache sana watafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule jamaa aliweza kutengeneza, akajenga yale majengo ambayo chakula kitakaa ndani, akaweka yale maghala, mbegu haziharibiki, chakula hakiharibiki. Hekima ya hali ya juu, kwa sababu Roho alikuwa ndani yake, uwepo wa Mungu ulikuwa ndani yake. Popote alipokuwa anaenda, alikuwa anatembea na huo uwepo, alikuwa anatembea na huo uwepo. Na nisikilize, Biblia inasema hivi, kwa sababu ya huo uwepo, ukimzungumzia Yesu inasema alikuwa akitenda kazi njema. Hebu sema kazi njema. Sema tena kazi njema. Nisikilize, ili ufanye kazi njema, ili ufanye vitu vizuri, hauhitaji tu kujitahidi kuwa vizuri, unahitaji nguvu za Mungu zikusaidie kufanya vizuri.
Unasema huyu mtu ana tabia mbaya. No, kuna roho nyingine ilikuwa ndani yake. Akiingia Roho Mtakatifu ataweza kufanya kazi njema. Tabia hazibadiliki kwa sababu tumeamua kubadilika. Tabia zinabadilika kwa sababu Roho ameingia. Roho akiingia anaweza akabadilisha tabia, anaweza akabadilisha kila kitu. Kuna vitu vinakufa ndani yetu, kuna vitu vibaya vinaondoka ndani yetu, na vitu vizuri vinaibuka ndani yetu, vinakuwa hai ndani yetu. Tunakuwa tuna uwezo wa kufanya kazi njema. Kila kitu kinafanya kazi kulingana na aina ya nguvu iliyowekwa ndani yake. Ukiweka nguvu za kipepo, kila mtu atafanya kazi kama pepo. Ukiweka nguvu za kimungu, kila mtu atafanya kazi kama Mungu. Biblia inasema tabia zake za uungu zimetukirimia vitu vyote vipasavyo utauwa na maisha. Vipatavyo uzima na utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tabia inaitwa tabia za kiungu. Kuna nguvu inaitwa nguvu ya kiungu. Ikiingia ndani yako inakufanya uweze kufanya vitu vya utauwa. Nisikize rafiki zangu, utakatifu sio kitu cha kujitahidi. Ni kitu ambacho kitatokea ndani yako automatically. Kitatokea ndani yako direct, moja kwa moja tu, kwa sababu ni Roho ameingia ndani. Hatujitahidi kuwa watakatifu. Roho amekuja, tumekuwa watakatifu. Utakatifu sio swala la kujilazimisha, ni swala ambalo linatokea. Linatokea kwa nini? Kuna roho imeingia, imeondoa tabia za mauti, imeondoa tabia za kipepo, imeondoa ile influence ya shetani, inaweka influence ya kimungu, inaweka tabia ya kiungu ndani. Haleluya. Ghafla tunajisikia mimi si wa kunywa pombe. Nini? Kuna roho ameingia. Haleluya. Ghafla tunajisikia mimi siwi hapa na ninaweza hata kujizuia nisiende hapa. Kwa nini? Kuna roho nyingine imeingia. Haleluya. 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 Roho atakuwezesha kutenda kazi njema. Sasa nisikilize. Moja kati ambacho kitu alikifanya Yesu, Roho alipokuja kumwonyesha kazi njema, inasema hivi, uwepo wa Mungu ulipokuja kwake, nguvu za Mungu zilipokuja ndani yake, kwenye Matendo 10:38 anasema aliponya wote walioonewa na Ibilisi. Nguvu za Roho Mtakatifu na uwepo wa Roho Mtakatifu, kazi yake mojawapo nyingine nzuri ni kusaidia kuponya kila ambacho kimeonewa. Sasa anasema, anaposema walioonewa ni kwa sababu kwenye Biblia tuna watu ambao wamefungwa kihalali, yani hawajaonewa. Biblia inasema, je, mfungwa halali watafunguliwa? Je, wafungwa halali watafunguliwa? Kwa hiyo kuna wafungwa ambao shetani anawafunga kwenye Biblia kihalali kabisa. Biblia inatufundisha kuna dhambi unafanya inafungulia mlango wa shetani kukufunga kihalali. Kuna kitu ambacho wengine hujafanya hata wewe, walifanya wazazi wako, walifanya mababu, vilifanya vizazi vilivyopita, lakini vimekaa kwenye familia mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magonjwa watu wanakuwa nayo, sio wao wa kwanza kuwa nayo. Ukiangalia kwenye ukoo, kuna fulani alikuwa nayo, sijui fulani alikufa na huo ugonjwa, fulani alikufa na huo ugonjwa. Kwa nini? Kuna kitu, kuna mtu alifanya akafungulia mlango wa shetani kuwatesa kihalali. Kuna wengine sio tu ukoo, kuna wengine hata maeneo wanayoishi yanafungwa kihalali. Yesu, mnakumbuka wakati Yesu ameenda kule Gerasi, akakutana lile pepo likamwambia hivi, kwa nini umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Yaani umekuja kututesa kabla ya muda. Maanake pepo lilikuwa linamwambia hivi Yesu, ili eneo la Gerasi tumekabidhiwa ndani ya muda na muda hujaisha. Haleluya. Haleluya. Mtaa unaoishi umekabidhiwa kwa nani? Haleluya. Unajua nilimwambia Yesu, hata kama unatutoa kwa huyu mtu, usitutoe nje ya mipaka hii. Hii tunayo kihalali. Hii tumepewa kisheria. Ukitutoa tupeleke kwa wale nguruwe pale, lakini usitutoe kwenye hii mipaka. Na Yesu kwa sababu wakati alikuwa hajafa msalabani, hamna damu yake ya kukomboa hilo eneo. Akasema haya sawa, nendeni. Mapepo akaenda pale, angalia kilichotokea. Biblia inasema walipokuja wale watu wa mji ule wakakuta yule mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa ana akili timamu. Badala wamtukuze Yesu, wamwambie Yesu, wewe ni mtu mkuu, umefanya mambo ya ajabu. Yesu hivyo wakamwambia aondoke mipakani mwao. Kwa nini? Mipaka ipo chini ya mapepo. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, mtaa unaoishi unashikwa na nani? Haleluya. Haleluya. Ukisikia mtu anakuambia tukusanyike tuombee mkoa wa Mbeya, usijione kama tunaombea maombi ambayo hayana maana. Omba ndugu yangu, omba. Nasema utakeni amani mji ule ambao unaoendea, kwa sababu katika amani ya mji huo nanyi mtakuwa na amani. Unaenda tu mji mgeni, haujui roho gani zinashika kwenye huo mji. Unaenda tu kwenye sehemu unakuta kuna frame za biashara, unasema mimi nachukua frame moja. Unajua hizo frame zimejengwaje?
Unajua unatakiwa kuweka nguvu ya aina gani ili upangishe hapo frame, ili ufanikiwe hapo. Unajua kuna roho gani ambayo inafanya kazi hapo? Zinafunga kihalali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama mmoja alikuwa anatoa ushuhuda wake. Ghafla mtoto wake alianza kusumbuliwa na moyo, moyo unakuwa mkubwa, unatanuka. Na mtoto mdogo tu alikuwa anasoma nadhani shule ya msingi. Moyo unasumbua, moyo unasumbua. Peleka mtoto hospitali kubwa zote, mtoto haponi. Baadaye akaota ndoto, kuna mtu anamwambia muhamishe mtoto wako shule. Akaenda akamhamisha mtoto shule. Alipomhamisha mtoto shule, moyo ukapona. Alafu kwenye hilo shule kuna mtoto mwingine akaanza kuumwa moyo. Pepo limekaa kwamba lazima kila mwaka hapa shuleni mwanafunzi mmoja aumwe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi yule mama alipoona hivyo akamtafuta mtumishi mmoja Mungu, akamwambia nenda kwenye ile shule, kuna pepo ambayo inasababisha watoto waumwe moyo. Walipoenda wakafanya maombi na kweli ile mapepo yakalipuka na wakafunguliwa. Lakini fikiria kama asingegundua, angetumia mahela na mahela, kumbe kitu kiko wapi? Kwenye ardhi ya shule. Muulize mwenzako, kwenye ardhi yako kuna nini? Muulize kabla ya wewe, nani alikuwa anaishi hapo? Unamfahamu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea haraka haraka, ukipata tu hela unajenga. Mpendwa, kabla hujajenga, peleka maombi kwanza. Chukua udongo wa kiwanja, ombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Litolee leo sadaka, kwa sababu tukiwa tuna hela tunaamini tunaweza tukafanya kila kitu kwa sababu tuna hela. Kuna vingine ni vya kiroho zaidi kuliko hela. Kuna vingine vinahitaji maombi zaidi kuliko hela. Yesu alikuja kwenye huo mstari anasema aliponya wote walioonewa, maana yake kuna wengine hawajaonewa. Lakini angalia saizi alipokufa na kufufuka, anaponya walioonewa na wasioonewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wasioonewa tunaanza na toba kwanza, tunatubu kwa ajili ya hilo eneo. Baada ya hapo, kama tukitubu kwa ajili ya hilo eneo, anaachilia msamaha. Akiachilia msamaha, maana yake ametangaza ukombozi. Akishatangaza ukombozi, haijalishi hilo pepo lilikuwa lina uhalali, tayari kwa msamaha huo uhalali unakuwa umeondolewa, linakuwa limekaa kwa kuonea. Na kwa sababu limekaa kwa kuonea, nguvu za Roho Mtakatifu zinaingia kazini kulishughulikia, linaondoka kwenye hilo eneo. Kwa sababu gani? Linakuwa limekaa kiuonevu. Haleluya! Hii ndio maana ya kazi ya msalaba. Ilifanya wale ambao tulikuwa hatujaonewa tuonekane tumeonewa. Haleluya! Wale ambao tulikuwa tumefungwa kihalali tuonekane tumefungwa kwa kusingiziwa. Wale ambao tulikuwa tuna kesi za halali tuonekane tuna kesi za kusingiziwa. Haleluya! Nisikilize, ndio maana wakati mwingine hata kama umekosea kweli, piga magoti, mwambie Mungu, ni kweli nimekosea, lakini nisamehe. Akishakusamehe wewe, haijalishi watu wengine wanajua una makosa kiasi gani, watashangaa tu umepona kwenye hiyo kesi, watashangaa tu umetoka kwenye huo msiba, watashangaa tu umetoka kwenye hilo tatizo. Kwa nini? Baada ya msamaha wake ametangaza ukombozi, unaonekana kama umeonewa tu, na kwa sababu hiyo nguvu za Roho Mtakatifu zinaingia kushughulikia wote walioonewa. Haleluya, haleluya! Lazima kila ambako ulikuwa umeonewa vitu viachie. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ambako ulikuwa umefungwa kihalali, kuna damu ya Yesu kusababisha msamaha. Msamaha ukitokea unaonekana umeonewa. Rais akitangaza huyu mfungwa aliyekuwa amefungwa kihalali kabisa, nimempa msamaha wa rais, haijalishi gerezani alikuwa anaonekana ni mbaya kiasi gani, anatolewa. Kila gereza ambalo ulikaa, rais anaitwa Mungu, anatangaza msamaha.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Tunahitaji nguvu za Mungu. Tunahitaji nguvu za Mungu ili uwepo wake uende pamoja na sisi. Tunahitaji nguvu za Mungu ili kiwango cha maombi yetu kujibiwa kiwe kinapanda juu. Tunajibiwa maombi vya kutosha, tunajibiwa maombi vya kutosha. Tunahitaji nguvu za Mungu ili atufunulie mambo ambayo hakuna mtu yeyote alikuwa anayajua, hakuna mtu yeyote alikuwa anayasikia, hakuna mtu yeyote alikuwa amewahi yaona, lakini Mungu anatufunulia sisi. Tunapotoka hapa, Mungu ataanza kuwapa watu mawazo mapya. Mungu anaweza kuachilia wazo jipya kwako. Mungu anaweza kuachilia wazo jipya la biashara kwako. Mungu anaweza kuachilia wazo jipya la huduma kwako tunapotoka hapa. Haleluya.
Amen.
Usipinge wazo linalokuja. Hata kama uelewi limetoka wapi, litendee kazi, liandike, anza mpango. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye umetupa sisi, ili kwa Roho huyo utufunulie mambo ambayo hakuna jicho limewahi yaona, hakuna sikio limesikia, mambo ambayo hakuna moyo umewahi waza, lakini umetuandalia sisi, umeniandalia mimi.
Baba, katika jina la Yesu, ambaye umetupa sisi kwa Roho utufunulie mambo ambayo hakuna limesikia, mambo ambayo
Nifunulie Bwana, Kwa Roho wako hayo mambo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napokea ufunuo, napokea ufunuo, napokea ufunuo, nampokea Roho Mtakatifu kama roho wa ufunuo, kama roho wa ufunuo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu jiombee kwanza hiyo roho ya ufunuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, achilia hiyo roho ya ufunuo kwa watoto wako. Umesema Mungu atupe sisi roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Ninaomba roho ya hekima na ya ufunuo Bwana itembee na watoto wako, itembee na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia huo ufunuo Bwana, achilia huo ufunuo Bwana, achilia huo ufunuo Bwana, achilia huo ufunuo Bwana. Kwenye biashara zao wanahitaji ufunuo, kwenye masomo wanahitaji ufunuo, kwenye uchumi wanahitaji ufunuo, kwenye ndoa wanahitaji ufunuo. Achilia ufunuo Bwana, achilia roho ya ufunuo Bwana, achilia roho ya ufunuo Bwana katika jina la Yesu. Wafunuliwe mambo mapya ya kuyafanya, hata kama hakuna mtu yeyote anayeyawaza hayo mambo, anayeyafikiria hayo mambo, wakawe wa kwanza kuyafikiria, wakawe ya kwanza kuyawaza katika jina la Yesu, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Sema tena, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ongeza nguvu zako ndani yangu, nijaze Roho Mtakatifu na nguvu zako, ili kiwango changu cha maombi kujibiwa, cha maombi kujibiwa kiongezeke, kiongezeke. Umesema unafanya zaidi ninayoomba na ninayowaza kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yangu. Ongeza nguvu ndani yangu, ongeza nguvu ndani yangu, ongeza nguvu ndani yangu katika jina la Yesu, ili ufanye kwa kadri ya nguvu hiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mawazo nilionayo ukayathibitishe kwa nguvu hiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na Bwana Yesu, na Bwana Yesu, weka nguvu zako ili niuone uwepo wako, uwepo wako kwenye chochote ninachokifanya, ninachokifanya. Kama Musa alivyosema, nami ninasema uwepo wako usipoenda pamoja nami, usinitoe mahali hapa, usinitoe mahali hapa, usinitoe mahali hapa. Uwepo wako uende nami, uende nami, maana kwa uwepo huo nitafanya kazi njema, nitafanya kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uonezi wa kipepo kwenye maisha yangu ninauondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani ninakutangazia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kwa uwepo wa Mungu nilionao ninakutangazia, achia, achia, ondoa kila maonezi, kila maonezi kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi zangu, katika jina la Yesu. Ondoa kila maonezi, kila maonezi mahali popote uliponishika kiuhalali, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kuondoa huo uhalali, huo uhalali, huo uhalali. Na tangu sasa nakutangazia, umekaa kwenye hilo eneo, umekaa kwenye hilo eneo kwa kunionea tu, na kwa sababu hiyo ninakutangazia, achia, achia, toka, toka, ondoa uonevu wako, ondoa mkono wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea kila uonezi, una uwepo wa Mungu ndani yako. Kemea kila uonezi. Wengine wameonewa kwenye afya, wengine wameonewa.